Okay, kwenye mchapio hello.
Yeah.
Hello?
Hey, mambo vipi? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Halima Vincent, napiga simu kutoka Dar es Salaam, Ukonga.
Ukonga. Haya, karibu sana kwenye mchongo chapchap. Wasiwasi moja kwa moja ataanza pamoja naye kwenye mchapio. Wasi, tuende kazi.
Naam, hapa ni rahisi sana Halima, nisikilize maneno nitakayoyasema mara mbili, alafu wewe unatakiwa urudia maneno mara tatu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Ni hivi: kitai tai katai, kitai tai katai.
Hey, haya Mr. Mchongo.
Kitai tai katai, kitai tai katai, kitai tai katai, kitai tai katai.
Sekunde zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia au amekosea? Amepatia. Na hapa amejishindia pakeji yake hiyo ya Azam Pure ya shilingi 18,000. Sasa hivi tunaenda kwenye zege.
Naam, hapa kwenye zege ni rahisi sana Bi Halima, mimi nitakusomea sentensi kadhaa kisha nitakuuliza swali mwishoni mwa hizo sentensi, na wewe unachotakiwa kufanya ni kuzijibu kwa muda ambao utakuwa umepatiwa. Upo tayari?
Nipo tayari.
Haya, sentensi zangu zasema: kutoka Tanzania hadi Afrika ya Kusini kwa usafiri wa ndege unatumia saa 3 na dakika 59, na kutoka Tanzania hadi Dubai kwa usafiri wa ndege hutumia saa 5 na dakika 35. Kutoka Uingereza hadi Afrika Kusini kwa usafiri wa ndege unatumia saa 10 na dakika 50. Kutoka Uingereza hadi Tanzania kwa usafiri wa ndege utatumia saa 8 na dakika 49. Swali linakuja, kutoka Uingereza hadi Afrika Kusini unatumia saa ngapi?
Okay, Mr. Mchongo.
Saa 10 na dakika 50.
Sasa wakati unaendelea kujibu, jaribu kupunguza sauti ya TV yako, alafu tuambie tena jibu lako vizuri.
Yes. Jamani, muwe mnapunguza sauti za TV.
Saa 10 na dakika 50.
Haya.
Haya, hapo utakuwa umetumia daladala.
Acha tuone Mr. Mchongo atasemaje.
Saa 10 na dakika 50.
Mr. Mchongo, tuambie yaliyomo yamo.
Wayo!
Hey. Hey. Okay, na hapa amejishindia pakeji yake hiyo ya shilingi 23,000 ya Azam Plus. Endelea kwa pamoja na sisi kwa sababu tunaenda kwenye kivuruge.
Naam, kama ilivyokuwa ada kwenye kivuruge ni rahisi sana, ambapo wewe Halima utapewa neno ambalo limevurugwa. Hilo neno ni la Kiswahili na pia linaweza kuwa ni neno maarufu ambalo tunalitumia kila wakati.
Yes.
Unachotakiwa wewe kulifanya ni kulipanga hilo neno na lilete mantiki ndani ya muda ambao utakuwa umepatiwa. Upo tayari?
Yes.
Nipo tayari.
Na kwa kusema hivyo, bwana Wasiwasi, hatuna budi kumuita Mr.
Okay.
Mchongo tuletee neno ambalo limevurugwa ili Bi Halima atuambie hilo neno lina maana gani.
Gani ndio?
Bibi Halima. Halima.
Yaani sasa na mjino.
Eh?
Ile pale neno na mjino.
Na mjino.
Huo.
Mjino nauma.
Mjino. Hatari sana.
Sekunde zako.
Manjano.
Naam?
Okay.
Manjano.
Manjano.
Haya. Sisi hatuna la kusema, si ndio?
Kama homa ile, homa ya manjano.
Kama homa ya manjano. Hayo ya homa umeongezea wewe. Mr.
Sasa si ndio neno najaribu.
Mchongo, tuambie, tupe mambo, ukapatia ukakosea?
Wayo manjano amepatia vilivyo.
Hey! Amepatia na hapa amejishindia pakeji yake ya Azam Play ya shilingi 28,000. Bibi Halima, bado uko pamoja na sisi?
Nipo pamoja.
Sasa hivi tunaenda kwenye Bambi.
Bi Halima hapa kwenye Bambi, Sara anaelekea katika ile luninga, ambapo katika ile luninga itakuja jedwali ambalo lina namba tofauti, na nyuma ya hilo jedwali kutakuwa kuna picha ya mtu ambaye wewe unatakiwa uweze kudukua na kusema ni nani, au sio bana?
Yes, na ndani ya sekunde 45 atachagua namba zake na kutuambia ni nani ambaye kajificha nyuma ya hizo namba.
Nyuma. Yes.
Haya, hilo ndo jedwali na sekunde zako ndio hizo hapo.
29, 29,
Tayari.
23. Huyo ni Mwakyembe.
Yuko wapi?
Huyo hapo ni Mwakyembe,
Wapi?
Waziri Mwakyembe.
Wewe umemwona wapi?
Nimemwona hapo,
Umejuaje ni yeye?
Bibi Halima, wewe achana na wasiwasi.
Huyo sio
namjua ni waziri wetu.
Sekunde zimekwisha Mr.
rais wa South Africa huyo.
Mchongo.
Shauri lako.
Hey, Harrison Mwakyembe.
Wayo, aliwametisha kweli kabisa, ni waziri wetu.
Yes. Yeah. Na hapa amejishindia 250,000.
50,000.
Yes. Halima, endelea kwa pamoja na sisi timu yangu, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye risasi kidole.
Sio mchezo.
Sawa,
Ndiyo wasiwasi, tupeleke kwenye risasi kidole.
Timu yake Sara Halima anakupeleka kwenye risasi kidole. Sasa hapa ndo mtakapoumbuka, kwa sababu hapa zitakuja picha zinafanana, ila picha moja na kuhakikishia ni tofauti na zingine. Unatakiwa uijue hiyo picha ni ipi, kisha ujishindie zawadi yako katika risasi kidole.
Ndiyo.
Upo tayari?
nipo tayari.
Basi.
Na sisi kwa taarifa yako hatuumbuki, lakini wacha tumuite Mr. Mchongo atuletee hizo picha ili Halima aweze kutuambia ni picha gani iko tofauti.
Tena mkate.
Sawa.
Mkate.
Ndio ile story ambayo mtu anasema sema mkate sisemi. Chichemi.
Jamani.
Nam nam nam.
Halima, sekunde zako hizo zinaendelea kuyoyoma.
Kule Arusha mkate unaita boflo.
Boflo.
Naenda kununua D
B, B, B 4, B 4, B 4, B 4,
D4, disco 4. Wewe unafikia kuruka majoka tu Halima.
B, B 4.
B.
B, unasema D, dada ama
Baba, baba, baba
Baba 4.
baba?
4, baba 4.
Baba nne.
Disco umekosa kiingilio.
Baba nne.
Baba 4, B4.
Haya. Baba nne. Haya. Mr. Mchongo atatuambia sasa hivi. Mr. Mchongo, tuambie basi, amepatia amekosea? Hey!
Woyo B4, B4.
Jamani, nusu tuumbuke disco, mambo ya disco. Okay. Haya, 500,000, 500,000.
Natafuta 500,000. Tofauti kwa slesi
Halima, yes. Halima umejishindia 500,000. Endelea kwa pamoja na sisi kwa sababu hivi sasa ndio tunaenda kwenye ule mchongo wenyewe wa 1,000,000 taslim kama ukipatia.
mchongo wenyewe.
Yes, wasi.
Naam, nia ni moja, kuhakikisha kwamba wewe hapo Halima unatoka kuwa mshindi siku ya leo na shilingi milioni 1. Tunalifanyikishaje hilo? Ni kiasi cha wewe kuangalia swali ambalo litakuja hapo mbele yako na kulijibu ndani ya muda ambao unatakikana. Lakini punguza sauti ya TV yako kwanza. Mimi sitaki wewe ufeli.
Yes.
Mimi nataka ushinde.
Ndio.
Punguza hiyo sauti, sitaki kujisikia hadi huko.
Kabisa.
Lakini hapa kinachofuatia ni kwamba itakuja swali lenye majibu manne. Wewe ukishaona yale majibu, kama unaona majibu ni mengi sana na kuchanganya, ndani ya sekunde 10 ya ule muda ambao umepatiwa, sema a, niacheni mimi maswali mawili tu, tutakuwa nini, majibu mawili tu tutakuachia. Ili tutatoa shilingi ngapi?
Tutatoa 300,000.
300,000. Utakuwa umebakiwa na shilingi ngapi?
Yes. 700,000.
700,000. Lakini kama ukakomaa na muda wako ule ule ukakomaa nao na ukajibu Halima, ukajibu jibu likaja lenyewe Halima, Halima na kuhakikishia utaondoka na shilingi milioni 1.
Yes. Ndio. Halima.
Kama uniamini Halima, niamini sasa na nikuletee swali Halima.
Ndio ndio.
Niletee.
Lakini wasiwasi hapo, mkumbushe pia Halima, nimegundua wengi wanasubiri wasomee alafu ndo wanajibu, wakati unasoma na sekunde zinazidi kwenda mbele.
Kwenda.
Yes, kwa hiyo wasiwasi, hata kama anakuwa anakusomea wewe, kuwa makini kusoma lile swali na kutupatia jibu lako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo
Uko tayari? Tunamuita Mr. Mchongo sasa.
huyu hapa.
Leta swali Mr. Mchongo.
Nipo tayari.
Nifikia unatoa jibu hata swali hujaliona. Anyway, swali lenyewe linasema mfalme wa mwisho wa Uingereza kufia kwenye uwanja wa mapambano ni nani?
Yes.
Lord Mountbatten, Richard the Second, Richard the First au Richard the Third?
Toba. Mama, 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 mama.
Yani Sedi watatu.
Sedi jamani, wasiwasi. Kama mimi mwenyewe nimemwita Halima. Sema najua kunishtukia.
Halima, sekunde.
Jibu ni D.
Okay.
D, dada ndo jibu lake.
Mr.
D, dada.
Mchongo. Sawa. Jamani.
Wayo!
Tuko kitu gani?
Amefanyaje?
Jamani, siku nyingi wasiwasi amepata. Na hapa amejishindia 1,000,000.
Kwa milioni nini?
Alafu wasiwasi ilikuwa bado kidogo tu sekunde ziyoyome. Yaani Halima una bahati, ilikuwa bado kidogo tu sekunde zako ziishe yani. Jamani, tuweni makini sana.
Mimi na swali kwa Halima.
Haya. Hatari.
Sawa, umeshinda Halima. Jibu umejuaje?
Bana wewe, mpaka ajue jibu kapatia, ili mradi umepatia. Halima, usimsikilize wasiwasi.
Nimejua tu, nimejua.
Kwanza hongera sana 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 kwa kuwa mshindi wa 1,000,000 siku hii ya leo, jioni ya leo. Na hii ndo ilikuwa hatua yako.
Asante.
Ulianzia kwenye mchapio, ukaenda kwenye zege, kisha ukaenda kwenye kivuruge, ukaenda kwenye bambi, na baada ya hapo ukaenda kwenye risasi kidole, na kisha ukajishindia 1,000,000 kwenye mchongo wenyewe. Piga kelele kwa Halima. Wasiwasi, piga kelele kwa
Hatari!
Wewe.
Halima.
Oyo!